Familia yao ni connection ya watu wengine ambaye si kabila lako, mtu ambaye amzoeana na yeye, lakini anaguswa na moyo, anakuambia ukifanya hii business utaona, na unajaribu hiyo business unaendelea, unajiuliza kwamba hey, ndivyo kabisa. Wakati ile spirit, ile pepo ya vizuizi anaondoka kwa maisha yetu.
Amen.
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 Na akazidi kuelezea tena, mtaponya magonjwa. Ni kumaanisha kuna magonjwa ingine inakuja katika maisha yetu, inaingia kwa maisha ya watu kwa ajili ya kuharibu mafanikio ya watu. Manake kuna watu wanagonjeka zaidi wakati pesa zinapatikana, mtu anaanza kugonjeka, watoto wanagonjeka, mke anagonjeka, wazazi wanagonjeka, mama anagonjeka. Hiyo pesa kabisa inaingia, yende hospitali. Magonjwa, kuna magonjwa ingine kansa, kuna magonjwa ingine ni magonjwa makubwa makubwa. Kuna watu ambaye katika familia shosho alikufa ukimwi, anko amekufa ukimwi, anti amekufa ukimwi, mama amekufa ukimwi, dada alikufa ukimwi. Ni sasa dada mrembo na yeye ana ukimwi. Sasa hiyo ni pepo ya magonjwa ya ukimwi ambao imeingia katika maisha yao ili kuhangaisha, ili kuwamaliza. Ingine ni TB, wengine ni asthma. Sasa unapopata pesa direct inaenda. Ndipo kinacholeta utofauti. Hata kama uko na hiyo magonjwa, wakati neno la Mungu linaingia ndani mwako, pa hiyo pepo ya magonjwa inama, inaenda. Wewe hautagonjeka, ile magonjwa haitakuua.
Amen.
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 Unaweza kuwa nayo lakini unaishi, haikuue, kwa sababu neno la Mungu linaonesha nguvu zake na utofauti. Watu wengi wote wanajua kwamba una ukimwi lakini haukufi. Wengine wanakufa na wengine walikuwa sawa wanakufa, wewe wanakuacha hadi unazeka na watoto wako hawana nayo.
Amen.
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 Kwa sababu gani? Neno la Mungu linapoingia ndani mwako direct linamaliza makari, linamaliza mamlaka, linamaliza nguvu zote.
Amen.
Tamani ukuwe na neno la Mungu. Usikuwe mtu wa maneno, kuwa na neno la Mungu.
Mungu.
Ambia jirani wako neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Mwambie tena neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Mwambie tena na ujasiri neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Pigia Yesu makofi na vigeregere. Jo, kwa maana mtu ambaye ako na neno la Mungu ndani mwake, haya maneno matatu ninaokupa sasa hivi inatakiwa ayapitie. Sasa wewe hauna, hauandiki, Biblia yako iko wapi? Ha? Iko wapi? Kwa nini uliacha nyumbani? Ulienda naye kwanza nyumbani kuacha? Sasa peni iko wapi? Buku yako awe waandiki? Jumapili huko unaandika? Okay. Maneno matatu ambayo ninaokupa inatakiwa mtu yoyote anokuwa na neno la Mungu ndani mwake ayapitie. Kwa njia nyingine nasema kwamba mtu yoyote anokuwa kwa mipango ya Mungu inatakiwa ayapitie.
Ujua kwamba kuna watu ambaye Mungu ametuma. Wewe hauna baraka mingi, hauna vitu mingi, lakini wewe uko daraja ya watu wengi.
Amen.
Wewe uko daraja tu ya watu wengi. Kupitia wewe umebariki watu wengi.
Amen.
Sasa haya maneno matatu iko kwako. Kwa hesabu ya Mungu, Mungu aangalie kile unacho, Mungu anaangalia kazi na faida ya wingi wamepokea kwako.
Amen.
Hapo kuna mtu amenisikia vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo huyu mtu anapitia mvita. Jambo la kwanza anaopitia huyu mtu, wanampangia. Hawezi kukukombanisha na kukufuata ijapo watu hawajaikaa pamoja, wamekupangia. Na mipango ya watu wengi, wengine bado wako kwa tumbo, wengine bado ni wabebi kabisa, watu wa ulimwengu wa roho, kwa sababu watu wanacheza sana na maisha ya roho. Watu wameikaliwa, watu wameiba. Nawaambia roho iko, roho ya shetani iko. Kama unataka utambue hiyo vitu, Mungu akusaidie ama akupe neema kidogo, akuunganishe na watu wa roho, ni wachawi, ni waganga, uone vile wanavyofanya kazi, utaamini Mungu. Ukianza kumtafuta Mungu, utamtafuta na roho yote. Ukiona vile wanavyotoa sacrifice ya damu ya watu, ma accident, vitu wanavyofanya, utamwamini Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maisha ya roho iko. Ndio kwa maana Wakristo wengi wameshikwa kwa sababu wamebaki kuwa kwa vimanyumba ambavyo tunajenga tunaita makanisa, wako ndani, lakini neno la Mungu haiko ndani mwao. Kwa ajili ujua hivyo, mtu atakwambia mimi niko naenda kanisa fulani, anafuata kanisa urembo, anafuata kanisa music, anafuata kanisa kwa sababu ni ya lugha ya kwao, lakini mabadiliko kwake haiko. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ulipozaliwa wamekaa wanaanza kukupangia, huyu kijana, huyu mtoto atazaliwa kwa huyu mama, atakuwa governor. Kwa hiyo hii familia yao itakuwa poa. Hatukubali katika familia yetu governor, kwa sababu huyu governor ataangalia tu hii nyumba ya nani hii. Sasa hii sisi yetu hii hatutakuwa na jina, hatutaki akuwe mlevi huyu. Hatutaki huyu aoleka, huyu aowe, akuwe na maisha mazuri. Watasababisha kama Musa bado ni mdogo, amepangiwa kabisa, bado ni mtoto. Mfalme akasema kuanzia leo watoto wengine wa victim wakakufa. Yesu Kristo hadi wakamkimbiza kupitia ufunuo wa Mungu kwa ndoto. Injapo si Mungu kuzungumza na Yusufu kwa ndoto, Yesu haingekuwa mkimbize, ambayo Yesu ni Roho Mtakatifu. Wamemkimbiza kwa sababu kuna mipango inapangwa kwa ajili ya mtoto. Oh mpendwa, ukitambua kwamba kuna mipango iliyopangwa, saa zingine haukujua, ulianguka kwa hiyo mitego. Mungu ana uwezo na mamlaka kupitia neno lake ndani mwako. Unapochaguliwa, unapewa uwezo na mamlaka juu ya mapepo yote yote iliyokuvaa, inakuachilia by fire. Unakuwa mtu tofauti.
Amen.
Unakuwa mtu tofauti. Ni nini ambacho waliweka ndani mwako ili kikutawale? Ni nini ambacho kilichowekwa ndani mwako ili kikutawale?
Ya pili ni vita. Najua kuna watu wanaogopa vita. Wakati ya vita watu wanabadilika. Wakati ya vita watu wanaviacha. Wakati ya vita watu wanarudi nyuma. Ninakuambia hivi, kama wewe una vitu vya Mungu ndani mwako, unapitia vita kategori yote. Unaweza kupitia vita kwa familia yako. Unaweza kupitia vita ya ndoa. Unaweza kupitia vita kazini. Unaweza kupitia vita kwa huduma. Unaweza kupitia vita kwa kazi, kwa business. Kabisa vita inakuja ili urudi nyuma, uchoke, uviache. Utafuta njia fulani. Mali ya vita ndipo pana shida. Sisi wengi tumehama makanisa kwa sababu ya vita.
Amen.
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 Kuna watu wamehama makanisa kwa sababu ya vita. Wamenipiga vita, wanampiga vita, ndio kwa maana nilitoka, ndio kwa maana niliacha. Ni kumaanisha kwamba haukujitambua. Mali wamekupiga vita pale, ikaa pambana nao.
Amen.
Kile wanachopiga vita ni kile unacho. Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ukitoka pale kunaisha umemupa shetani nafasi, kwa sababu Mungu aliyokutuma pale alikupa kazi. Unajua kuna kosa kubwa ambaye sisi tunajitangaza watumishi, hatujachaguliwa na Mungu kwa sababu hatujapita kwa testi ya Mungu. Anopita kwa testi ya Mungu ndiye Mungu anatangaza na anampa mamlaka. Sasa wewe umeogopa vita, gisi kali utapewa nguvu, kwa sababu ukipewa nguvu kila wakati inatakiwa upigane vita ili uokoe watu, ili usaidie watu. Wakudharau, wakuongelee, wakutusi, wakupuuze, wakusahau. Acha nikuambie, unaweza kusahaulika hata katika familia. Usilie, usikwazike. Wanafanya vitu vyao vyote, wewe hauna maana. Hapana, usikwazike, wakati yako bado. Hata kanisani watu wanaweza kukudharau kwa sababu hauna chochote au toa pesa. Usikasirike kwa sababu wanafanya mikutano yao, wanatoa pesa zao, wewe hawakuuzishe, si shida, wakati yako bado. Vita, watu wengi wanaogopa vita. Wakati unapopigwa vita, kile wanachotafuta kile unacho. Na watu wawili wanapopigana, mmoja anataka aumize mwingine. Hiyo ni alama. Nisipokuumiza hatujapiga una vita. Vita vyote, mmoja analia, mmoja anabaki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama unatoka mshindi vitani, lakini maumivu. Number 3, maumivu. Hawezi kupigwa vita hata umetoka mshindi ukose maumivu. Halo?
Amen.
Na maumivu haikuwe mali pengine, maumivu yanakuwa kwa mwili, kwa sababu unapigana vita. Sasa mwili unachukua sehemu yake, maumivu. Mtu wa Mungu, ndicho kinachofanya watu wengi leo, watu wana vidonda vya vita, watu wana maumivu ya vita, watu wana mapito makali, wanabaki na vidonda vya mapito na machungu.
Amen. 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 Amen.
Ndio kwa maana ninafurahi sana Yakobo alipigwa vita vya roho usiku, kwa sababu tunapopigwa vita, vita vya roho ndivyo vinaleta maumivu kwa mwili. Amen.
Amen.
Vita linavyosema si vita vya kupigana ngumi, ni vita vya roho. Na sisi kanisa tunapigana kupitia maombi.
Amen.
Na maombi yote yanapambana ulimwengu wa roho.
Amen.
Lakini maumivu inaoonesha ya kwamba mlipigana vita hutokea ama kujionesha kwa mwili yetu.
Amen. Amen.
Tumeelewana vizuri? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wakati unapigana vita vya roho, unafukuza pepo fulani, na hiyo pepo imechukua wale wote waliokuwa pamoja na yeye, wameenda. Usifikirie kwamba wameenda bure, wanaweza kuja. Umeondoa pepo ya usharati, lakini wanaenda, wanakuja, wanafunga ndoa.
Amen.
Wanafunga ndoa. Si tumetoka kabisa, aufanye tena usharati. Hamu ya kutoka na wanawake na wanaume haiko, imeisha. Lakini unaanza kusema nipate tu mume, nipate tu mke, na hakuna. Kuna kijana moja anakuja amelia sana, lakini nilipokuwa naomba mahali pale, Mungu amenionyesha mambo yake. Kesho nikimwona nitamwongelesha. Amelia sana kuhusu mambo ya wanawake. Ametafuta huyu, amekataa. Ametafuta huyu, amekataa. Wale yeye anatafuta hawamtaki, wale wanamtaka na yeye hawataki. Sasa anaenda kupenda mwingine ambaye moyo wake wameelewana vizuri ya kwamba siku fulani siku fulani tutaenda kuona papa. Ule anamwambia basi, kwa nini uko haraka? Na unyache kwanza nipumzike. Anakuja anasema papa kwa huyu papa sijui. Ni kumaanisha kwamba unapoondolea roho ya usharati wanaweza kufunga ndoa. Lengo kuu la shetani urudi tena ufanye usharati. Lakini ukizidi kuvumilia hadi mwisho, ndoa ambayo utafanya itakuwa na utukufu wa Mungu. Hapo ndipo patakuwa shida. Hapo ndipo pana shida kwa watu wengi. Unaokoka, unaanza kuangalia saa. Ndoa unaangalia saa. Saa imeenda haraka hadi na jioni imefika, karibu usiku, si nitakufa na niko na miaka mingapi? Vumilia. Kwa maana vita vya roho huleta matokeo maumivu kwa mwili. Kwa mfano maombi tuliyokuwa nayo, tulipofanya haya maombi na tumemaliza, kuna mahali umetenkesha, kuna mahali umegusa, kuna mahali, kuna vitu umeharibu, lakini matokeo wanaweza kukuogopesha. Mwili unaanza kugonjeka.
Amen.
Unasikia mwili kabisa wanajaribu imani yako. Wanaweza kuja pesa ipatikane. Lengo wanatafuta unaongea nini? Unaongea nini? Umezarau maombi yako ama unaamini? Lakini yule ambaye yako na neno ndani mwake anajua kwamba pana nina Mungu, ni mapito yatapita.
Amen.
Yakobo Usiku wote amepigana vita vya roho, hakupigana vita vya mwili. Na Yakobo alikuwa amebarikiwa na mali, alikuwa amebarikiwa kabisa. Nadhani nitakuja kuwafunza kushindwa kwa Yakobo, kwa sababu Yakobo alishindwa kwa sababu babu hakuoa wake wawili, baba yake hakuoa wake wawili, lakini Yakobo amejipata kwa wake wawili kwa sababu alishindwa kuchagua. Kumaanisha kwamba yoyote anaochagua asichague kimwili, achague kulingana roho inayokuwa ndani mwake.
Amen.
Ukichagua kulingana roho, watu wengi wamechagua kulingana roho, wameweza maisha.
Amen.
Wameweza kwa huduma.
Amen.
Lakini waliochagua kwa mwili wameshindwa.
Amen.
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 Hiyo nitakuja kuwafunza. Sasa Yakobo alipokuwa amebarikiwa na wake, Yakobo amebarikiwa na watoto, Yakobo amebarikiwa na mali na wafanyakazi. Lakini alipokuwa anapigana na huyu mtu usiku, anamwambia sitakuacha unibariki. Baraka kani Yakobo alikuwa anatafuta? Hapana, unipe jina. Na mtu akamuita, unaitwa nani? Yakobo. Hapana, kuanzia leo hautaita Yakobo, utaita Israeli. Unyache kumepambazuka. Na Yakobo alipomwacha, si kumwacha tu, alipopata alama kwa mwili. Amen.
Amen.
Yakobo akapata maumivu kwa mwili. Yakobo akapata ulemavu. Hakuzaliwa hivyo. Lakini vita vya roho vikamsababisha akuwe na kasoro. Sasa baraka kani ndio matokeo ya vita vya roho. Unapoomba ujue kwamba kuna matokeo. Bora Mungu afumbue macho yako ya kukuonesha kwamba hii hali unaopitia, hii aibu unaopitia, si kumaanisha kwamba ndivyo ulivyo. Sisi watumishi wa Mungu tunaweza kudharauliwa. Tunaweza kudharauliwa. Unaweza enda kwa madhabahu ya mtu anakudharau. Lakini si kusudi la kubeba ule mtu, ni kumaanisha kwamba kuna vita wewe umepigana, lakini ibilisi analeta maumivu ili umkwazike, lakini hawezi. Kubali madharau yako ionekane na watu ili Mungu akuinue. Kubali maisha yako iongelewe na watu ili Mungu akuinue. Bora ukuwe na neno la Mungu. Bora ukuwe na neno la Mungu ndani mwako. Bora ukuwe na neno la Mungu ndani mwako. Usikuwe na maneno.
Amen.
Hiyo mapepo haitakutawala wewe. Kwa sababu Mungu atakutumia. Watu wataona matokeo ya Mungu ambaye umebeba. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo mtu anokuwa na neno hategemei wingi wa watu.
Amen.
Hategemei. Anajiamini. Acha nikuambie mtu wa Mungu. Jiamini kwanza. Vile ulivyokuwa nyumbani ya kwamba leo Monday ninaenda ibada. Jiamini kwanza, maombi yangu ya leo Mungu wangu anatenda.
Amen.
Kwa hiyo ukikuja, tukiingia sasa vikundi, tukianza kuomba, ile uaminifu wako na Mungu wako, Mungu anaweza kukuonesha hali ya watu wengine.
Amen.
Si wote Wanaojiita wahubiri, manabii, waimbaji, waombezi, wote ni wa Mungu? Hapana. Kuna wengine Ibilisi ameshawapanga ili wapoteze wengi.
Amen.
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 Wako makanisani, kazi yao ni nini? Midomo. Manake akiingia kanisa, vile tulikuwa ibada jana, tumetoka. We mkitoka tu, mambo mnayoongea ni ya watu. Hiyo neno haikukuwa nafasi ya mchambue kwanza hiyo neno. Hapana, leo Mungu ametubariki, leo nimebarikiwa, leo nimefunguliwa. Shetani apende hivyo. Nini mnachamba huyu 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 huyu, na vile ulifika nyumbani ama mumeenda hoteli kwanza. Amen.
Amen.
Inatakiwa ukuwe na neno la Mungu ndani mwako. Neno inaacha Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakupa ufunuo ya kuwatambua.
Amen.
Kwa hiyo acha nikuambie, usirige tabia ya Wakristo wengine. Kuwa na tabia kulingana neno la Mungu. Mungu ameachilia ndani mwako.
Amen.
Usikie neno. Usikuwe mtu wa vikundi, kwa sababu utasikia watu au utasikia Mungu.
Amen.
Paulo, tusomee Matendo ya Mitume 16:16 ili hapo unisikie vizuri kile ninachofunza, ya kwamba kama hukumhubiri zidi kumsikia Mungu. Ni vizuri kuwa na marafiki, lakini si vizuri kuamini marafiki. Inatakiwa uzidi kumwamini Mungu, kwa sababu Mungu aliyokuita akiachilia neno ndani mwako, ataachilia na Roho Mtakatifu na atafumbua macho yako, utawatambua. Ili wingi wanatusogelea ni mipango ya shetani ili watutoe katika neno.
Amen. Amen.
Miandiko inasemaje?
Nasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Unasikia sasa 16 anasema kwamba mali ya kusali na huyo kijakazi, manake ni muhuduma, lakini si muhuduma wa neno la Mungu. Ni muhuduma aliyokuwa ametengwa na watu waliokuwa na mapepo ili akuje kupoteza watumishi wa Mungu. Na alikuwa pale nao katika maombi, si mara moja. Ni kumaanisha kwamba kuna wengi ambao alipoteza, kuna wengi alidanganya, kuna wengi aliua. Oh, watu wa Mungu, angalia kile unacho, ni ya dhamana sana.
Amen.
Kuna watu leo hawamtumikie Mungu kulingana vile walivyokuwa mwanzo. Leo wamebadilika kwa sababu ya kukwaza na watu wengine.
Amen.
Aujue ule anaokukwaza ya kwamba ni chombo cha Ibilisi.
Amen. Amen.
Unaweza kuwa na mume, unaweza kuwa na mke, anakukwaza kila wakati, imani yako imeshuka, wokovu yako imeisha.
Amen.
17 inasemaje?
Akamfuata Paulo na akipiga kelele.
Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Huyu dada hakuongea vibaya. Unajua kuna kitu ambacho sisi dunia tunapenda siku hizi, sisi wahubiri, sisi Wakristo tunapenda kuinuliwa na watu. Unapenda mtu akwambie wewe uko sawa, wewe unafanya beta, wewe umewazidi, wewe uko. Mtu anapenda sana hiyo. Hata nikwambie, mwanamke mjamzito hata asipotangaza niko na mimba, Haitaonekana leo. Mwezi mmoja haitaonekana. Miezi miwili, kuna wengine hata 5 haitaonekana, lakini mwezi wa 9 hata wa 8 wa 9 itaonekana.
Amen.
Kwa hiyo kile uko nacho ukidharauliwa leo kitaonekana.
Amen.
Usifanye kwamba una mimba bado haijafika miezi 9. Unaanza kutangaza wiki moja sijaona, ninaona kwamba nina mimba. Ndio unaanza kusumbua watu kutapika, mniletee zaidi watoto wa dada wa siku hizi. Mimi ninajua wazazi wetu walikuwa na mimba, wanakula mawe, wanakula mchanga, au kwa wanakula sana, wanaogopa nyama, wanasikia maarufu. Lakini mimba ya sasa hivi, niletee chapati, niletee chips na kuku, niletee sosiso, niletee mayai. Hii mimba ya leo imekuwa special.
Amen.
Niletee samaki, Niletee pizza, pizza. Mimba ya leo inaanza kukubali pizza.
Hadi chips kuku.
Ni kumaanisha kwamba wakati kitu ambacho si sawa, sisi tunataka kukifanya kikuwa sawa.
Amen.
Unapenda sifa sana. Ndio kwa maana ile siku mama akaniambia mambo ya wadada wanasema baby chow, kama ni baby chow, kama ni baby chow. Au jazaa wanaanza kukuletea mtoto sherehe, si ni uchao? Na kwetu mwanamke wa mimba, kitambo mwanamke wa mimba anaogopa hata kutembea usiku, atembei, kutembea ovyo, kula ovyo, hakukuwa hivyo, kwa sababu anaficha kitu ambacho anacho. Lakini wa leo wako kwa pikipiki, popo, popo, ako na mimba, lakini ukiona vile anapiririka kwa pikipiki, anapanda anashuka, unajiuliza kwamba huyu mtu, hai mimba ya kitambo na ya leo, sijui mimba ya leo wanaweka kwa kichwa ama wanabeba kwanza wanaacha kwa nyumba. Ni kumaanisha kwamba tunajitangazia vitu ambavyo ndio kwa maana complication vimekuwa, anapoenda kujifungua kunakuwa mambo mingi sana leo, shida mingi sana kuliko wakati wazazi wetu. Hakukuwa vitu mingi, hawakukuwa na pikipiki. Saa zingine unaenda kujifungua na kubeba kwa baskeli, unakupeleka, ama unaenda kuikalia hospitali, wanaenda distance, uende ukikalia huko hospitali ya wiki moja ama mwezi. Lakini si leo mwanamke anataka kujifungua anapanda pikipiki, wanaenda. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo usiogopi wanaokudharau. Mpendo, kubali kanisa udharauliwe, kubali kwa familia udharauliwe, kubali majirani wa kudharau.
Amen. Amen.
Mwisho ya yote waona kunyamaza kwako, matokeo ambayo yanakuja kwako, ndipo watakuheshimu,
Amen.
ndipo watakukubali. Huyu dada akakuja na sifa kwa ajili ya kumsogeza. Watu wengi wanaokuja na sifa kanisani wanakuja na lengo ya kukuvunja na kukutoa kwa imani.
Amen.
Kwa sababu haezi kukuambia mambo ya mtu injapo haja kusifu wewe. Hapana, wewe uko poa kuliko ule. Unajua ule, wewe ulisema vizuri, ulifanya vizuri, lakini unaona ule. Ndio wewe sasa mnaenda sasa hivi ukasema huyu ni mzuri sana. Kumbe uliona huyu ni mzuri sana. 18. 18, enda haraka nimalize.
Akafanya hayo siku nyingi.
Akafanya hayo siku nyingi. Ni siku chache. Alifanya kazi yake kwa siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika.
Akageuka akamwambia yule pepo, kwa sababu Yesu ametupa nguvu na mamlaka ya kukemea, ya kufukuza pepo. Kama hujachaguliwa na Mungu, hawezi kutambua pepo, hawezi kutambua. Utaona wote wanaokuja kwako ni wazuri, hawezi kutambua. Lakini kuna wengine wanakuja kwa njia ya kutuiba na kuua kile tunacho. Lakini Paulo akasikitika sana. Baada ya pale akageukia ule dada, lakini hakuona tena dada, aliona pepo ilikaa ndani mwake. Kwa hiyo unapopigwa mvita na watu wengi, unapokimbia kanisa, utakimbia kanisa na jina ya Pastor Dudu. Ulipoingia kukimbia kanisa, ulikimbia kanisa na jina ya kikundi chenu, lakini hawakujua pepo kani ambayo iliingia Pastor Dudu, pepo kani iliyoingia kikundi hicho. Kwa hiyo wewe ukikuwa kiroho, aweze kutoka, aweze kubanduka, dili na hiyo pepo. Dili na hiyo pepo. Na akaumuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu, akamtoka saa ile ile. Nipe, endelea. 19.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewatopea,
Unaona sasa? Unaona sasa? Maana yake si mtumishi wa Mungu, si mwombezi, alikuwa kwa mipango ya wale ambayo waliokuwa wanapata faida kupitia yeye, na wakamuweka kwa vikundi vya waombezi, wakamuweka kwa vikundi vya watumishi, wakamuweka kwa vikundi vya waimbaji, wakamuweka kwa vikundi vya watoaji, wakamuweka kwa vikundi. Lakini unaposimama na neno la Mungu ndani mwako, unapokuwa na uwezo na mamlaka, ukitoa hiyo pepo, inatakiwa waliomtuma wapata hasara. Lakini wakipata hasara, matokeo na maumivu itakuwa kwa mwili. Amen. Paulo amemaliza vita vya kiroho, kwa sababu Paulo alipiga vita vya kiroho kulingana mipango aliyopangia. Hapo tumeelewana maneno matatu. Ni kumaanisha kwamba waliomtuma huyo dada walikuwa wamepanga ya kwamba dada, we enda katika mali wanaoomba kila siku kila siku na utawaangusha. Si ni mipango hiyo? Hapo mmenyelewa vizuri? Hiyo ni mipango. Ya pili ni vita. Ni kumaanisha maro ilianza kupigana, ile maro ya uganga na uchao alianza kuwavuta. Paulo alitaka kuanguka. Paulo alitaka kuanguka na ule dada, kwa sababu kuna wadada wengine wao ni vyombo ambavyo wanavyotumia, lakini hawajitambua kwamba wao wana roho ya mvuto. Hawajui, lakini wanawatumia. Kwa hiyo unapokuja kanisa usikae madada, madada, twende nikusindikize, twende nikusindikize, utakufa. Si ni vijana, si mnanisikia? Mimi kuna upako. Mimi kuna upako. Mimi kuna upako. Watakuangusha. Lakini Paulo akaangalia akasema, pana, hii ninaona hii level haiko sawa, akageuka. Akamalizana naye. Sasa ya tatu ambayo iliyosababisha sasa maumivu inatakiwa sasa, sikiliza. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, na hao watu walichapwa. Amen. Sasa Paulo amekemea ni vita vya kiroho. Mwisho yoyote amepata maumivu. Paulo wakachapa viboko, mwisho yoyote wakaweka gerezani. Lakini hata maumivu, hata kichapo, hata kifungo, Paulo vile walivyokuwa na neno, waliabudu, waliomba, waliabudu, walisifu.
Amen. Amen.
Waliomba, waliabudu, walisifu.
Amen.
Na wewe wakati wamekupangia, umeingia kwa mvita, umeweka maumivu, unaombaka, unaabudu na unasifu, ama unaliaka, ama unalilia watu, unakimbilia watu. Mapito yote tunapitia si kwamba tumelaniwa. Mapito mingi tunapitia wamekuja kujaribu ili waibe na wabadilishe kile tunacho, lakini tunakosa ufunuo, utambuzi ya kutambua wakati.
Amen. Amen.
Wakati unaopitia inatakiwa utambue ni wakati gani, ni kipindi gani ninachopitia, na kipindi chote kina mwisho. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu na makofi mazuri. Yes, nimemaliza. Nimemaliza. Kuna mtu na swali? Yes, niulize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa niko na swali moja
Yes.
kuhusu mambo ya pepo, kwa sababu vile umesema, vile ulianza ukatuelezea pepo inapovaa mtu kuna vitu inasababisha ambayo utatambua kwamba huyu mtu ako na pepo. Na sasa sijaelewa, kwa sababu sisi kwa mfano saa zingine huwa tunakemea, tuseme tunakataa maroho, roho ya magonjwa. Hapa pia ukatuambia kwamba pepo inapovaa mtu inaweza leta magonjwa. Kama hata huyu msichana ilikuwa ni pepo. Sasa nataka unitofautishie kati ya roho na pepo, ama mtu mwenye ako na roho na mtu mwenye ako na pepo, unaweza watambua aje ama kuwatofautisha?
Asante. Kwa ajili wewe kutambua kwanza huyu mtu ako na roho ama hii ni pepo inovua huyu mtu, si inatakiwa wewe ukuwa na neno. Neno ikikuwa ndani mwako si ni nuru? Neno inapokuwa ndani mwako si inakupa hekima? Neno inapokuwa ndani mwako si inakupa? Maanake ukikuwa na neno ndani mwako ndipo macho yako inafunguliwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu haezi kuikaa kwa mtu ambaye haiko na neno, kwa sababu Roho Mtakatifu sasa ndio msaidizi ambayo atakuambia kwamba huyu si mtumishi, huyu ni pepo inamfanya. Sasa Roho Mtakatifu ndiye anakuongoza. Kwa mfano tunaombea watu, unaona tunaombea huyu, tunaombea huyu, lakini huyu tunakemea pepo. Unaona sasa ni Roho ndiye anaikaa ndani. Maana yake neno itasababisha roho ikaa. Mali pana neno pana roho. Usipokuwa na neno, Roho Mtakatifu hayuko. Menyelewa vizuri. Kwa hiyo anotambua wale wako na Roho Mtakatifu, inatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu. Anotambua Roho Mtakatifu, inatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu. Ndio anajua kwamba huyu ana pepo. Hii kuongea kwake ni jaribu. Niepukane naye ama nifanye nini? Ama nimalizane naye. Kwa hiyo usipokuwa na Roho Mtakatifu aweze kutambua, never aweze kutambua. Tulikuwa hapa wameleta dada amezimiwa, ambaye wamemleta amezimiwa. Si ni mgonjwa, mtu amezimiwa, si utasema ni kifafa?
Na wanakuambia nazimiwa hivyo. Si ndio utaenda magonjwa kani ya kuzimiwa, si ni kifafa? Sasa waimbaji nadhani walikuwa, sikuomba mdakika, sikuomba dakika 2, nilimwekea mkono na nikamaliza, nikawaambia anapoamka mtaingia ofisi, mimi niongee naye. Kwa hiyo singekuwa na neno, singekuwa na ufahamu ya kutambua kile kiko ndani mwake. Maana yake ningeanza sasa pale, mapepo ya kifafa toka, toka, mimi naanza kuombea kifafa, jasho yengenitoka hapo sana. Lakini vile nilitambua utambuzi, nikaenda, akabaki. Alipoamka anataka kukimbia, wakamzuilia. Kisha wakaja kuniambia, nikamwambia mumlete. Wakamleta. Sasa nikaambia mnaweza kutuachia fasi tuongee naye. Mtu ni mgonjwa, mtu ameanguka kifafa, inakuwa mambo ya kuongea na badala kuongea na yeye. Unaona sasa, njoo kutambua ile roho ilikuwa ndani mwake. Ni mwimbaji. Umesikia? Ni mwimbaji. Sasa ameenda kwa vile alienda ile siku, alienda Jumapili, alikuwa kanisa akaimba. Unaona sasa, na watu kama wale wako, anaimba sana lakini ni mchawi kabisa, lakini ni msharati kabisa, ni muongo, mwizi. Sasa usipotambua kile kiko ndani mwake, ukisema kwamba ni muhuduma, unaharibu kesho yako. Bora Mungu akupe roho ya utambuzi. Hata kama anajua kuhubiri, eri aikaa, Mungu ataleta mhubiri mwingine, yeye ikaa, ili asichafue, kwa sababu tunapeana kile tunacho. Sijui hapo mmenisikia vizuri. Ndio kwa maana Paulo alipowaambia Wakorinto mambo ya rohoni, muondoe ujinga. Ha? Mambo gharama ya roho. Msifikirie kwamba ni mchezo. Wakati tulikuwa mpande huu, tulikuwa tunaabudu, tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunafanya. Lakini kwa mambo ya roho hakuna ujinga. Uniletee umama hapa, utoto kwamba nimekuzaa mtoto wangu ambaye mimi nimezaa, nikuje kumadhabahu mambo ya roho niseme huduma ni wetu, huduma ni yetu. Hapana. Hii huduma ni kulingana yule Mungu yeye peke yake anachagua, anaona kusema huyu ni mhuduma, ndiye atavaa kiatu, ndio atafanya huduma. Lakini kulingana kwamba ni mtoto wangu, hiyo imekuwa kitu chetu, inakuwa ni duka yetu, si kazi ya Mungu. Kwa hiyo kuwa na roho, ukiweke kwamba ni kitu chetu, mimi bado mimi ni mtoto wangu, si kitu chenu, hamuna Roho Mtakatifu, ni mwili. Lakini mahali pana Roho Mtakatifu pana gharama ya Roho Mtakatifu. Ndio kwa maana tuliongelea kitabu ya Wakorinto wa kwanza 12:1-2. Wakorinto wa kwanza 12:1-2.
Nasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu.
Sitaki mkose, kwa sababu gharama ya roho haina umama. Haina ya kwamba sisi hapa ni waimbaji, sisi hapa ni waombezi. Mnaweza kuwa waombezi, hamuna roho. Kwa hiyo hakuna mchezo. Mimi ninajiangalia hali yangu, uhusiano wangu na neno la Mungu na Mungu. Kwa hiyo sione vile ulitanda jana. Kama jana ulikuwa na upako, kama juzi ulikuwa na upako, lakini leo sijajua. Inatakiwa ondoe ujinga.
Kama wewe ni kiongozi,
Amen.
ujua kwamba hapa kuna gharama ya roho.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa wa taifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonenwa.
Wakati gani?
Ulipokuwa wa taifa.
Tulikuwa kwa maisha ya dunia. Tulikuwa kwa vitu vya sanamu, tulikuwa kwa vitu vya kwetu, hivi vitu vya mila. Lakini tulivyoviacha hakuna umama, hakuna urithi ya kwamba mimi nikitoka hapa mtoto wangu. Hii si ufalme. Hii ni mwito. Unaweza kuzaa watoto hawana mwito. Unaweza kuwa na mume hana mwito, mke hana mwito. Inatakiwa roho. Hii ni roho. Ninaongelea kuhusu kanisa ya roho, siongelee kuhusu dini. Kwa sababu dini ina masharti. Lakini kanisa ya roho ina ufunuo. Ni Roho Mtakatifu ndiye anaongoza. Hapo niko sawa?
Ndio baba.
Hapo jibu si iko sawa?
Iko sawa.
Si umejengeka?
Sana.
Asante. Swali lingine? Yes, pe mama Mike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Papa, nataka kuuliza hii maneno ya kiroho. Mbona sasa sijui sare gani? Mbona unaweza kunitoa, nasema naweka sample kwangu. Unaweza unatoa mapepo zinatoka. Inakaa tena siku kidogo bado niko tu na hizo mapepo, which means bado sijawachilia tabia yangu au ni nini?
Asante.
Sari kila siku tu wewe mtu mmoja ndio mapepo inatoka, nini mbaya?
Asante. Asante. Hiyo swali ni swali ambayo inapoteza watu wengi na inakula watu wengi. Wakati pepo inaingia kwa maisha ya mtu, imepata fasi, nayo inatafuta makao ya kuikaa. Wanapoituma inakaa hewani, pepo inakuwa hewani. Hivi tunaongea, wakituma magonjwa, pepo ya magonjwa inakaa hewani. Kwa hiyo inapata makao. Ukifungua mlango inapata makao, inakaa. Kwa hiyo pepo sasa njo inaanza kukucontrol, njo inakutawala. Vitu nimeongea inakutawala. Sasa itatafuta tabia fulani ambaye itakupea ili ikufunge ukuwe captive kwao, ambaye hiyo tabia inaokuwa kinyume na neno la Mungu inakuikalia. Kwa hiyo ukikuja kanisa, ukiombewa pepo enda, na pepo imetoka, we enda. Sasa shetani vile ni mjanja, atatafuta njia yote ya kutumia hasira, mshene, masimango, uongo, wakati, kwa sababu inapotoka mali pale pamebaki empty. Sasa wanapokuja wakipata umesafisha. Kwa hiyo kuwa mkweli, kuwa mtakatifu, ogopa Mungu. Wanapokuja wakiona, ndivyo kitabu ya Mathayo inasema, wanaporudi wakiona kwamba umesafisha, wanaenda. Wanakuja tena, wanaenda kuita wengine, kuwazidi. Wakipata umetengeneza, wanaenda. Kwa hiyo wanaenda kutafuta makao ingine. Ni kumaanisha wale wengine wamewatoa wapi? Kuna mahali wamekaa, kuja twende vita, tusaidie mwenzetu apate nafasi yake, kwa sababu hiyo ni makao yake. Ndio kwa maana unasema unapotufukuza sasa unatutuma wapi? Twenda wapi? Kwa hiyo ni makao yao. Kwa ajili hao watu wakuachilie, ni wewe unayotambua ni nini kilichokuwa ndani mwako: usharati, ulevi, uongo, wizi, uchao, uganga, hivi vitu vyote ulivyoona ya kwamba vinaonekana. Hasira, kuna hasira ingine ambayo kamutu kadogo hivi kidogo Umeona karafura akaogope mkubwa, eh? Unajiuliza sasa haka ni nini? Ni hilo pepo. Sasa wakati tunafukuza pepo, si pastor atakutunza, kwa sababu pepo inajua mahali pake. Wewe sasa unaenda na Yesu Kristo ameombea wingi, anasema unapoenda usifanye dhambi tena. Kwa hiyo dhambi ni mlango. Kwa hiyo hiyo pepo haikupata makao bure, waliweka tabia. Kwa hiyo mtu akitoka akiombewa pepo akienda, inaweza kukukujia hata kwa ndoto, inakupata inaingia tena. Unaona, ule Samson alikuwa pale, alikuwa anavuta bange na ilianza kuleta tena kiwi kabisa. Uzuri ni nini? Maombi. Anajikaza kila siku, anakuja, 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 ananiambia papa, ninaanza kuishi tena hiyo kiu hapa imenishika sana. Saa zingine anakupigia simu, niombee, na muombee na mkazi. Sasa injapo hakunipigia simu, si ni yeye. Sasa leo ni mhubiri. Unaona? Yeye ni mhubiri. Amepata kwa kikundi chao walikuwa wanne. Sasa yeye leo ndio mhubiri. Na alipata wengine ni kunao. Lakini yeye ameruka. Si unaona sasa? Kwa sababu gani? Kuna ile roho imemtoka. Baada ya ile roho kumtoka, alitesa sana. Amepitia hata nyumba ambayo alikuwa anaikaa akafukuzwa. Atoke. Sasa hii njia, hii mambo yote inakuja. Kazi haishike, nini haishike, hadi ikafika mwisho. Haya. Na mke chakula hakuna nini, mke mimi nateseka, kwetu kuna chakula kuliko niteseke nirudi kwetu. Sasa mke akienda, yeye akibaki peke yake, atabaki na maana ni marafiki tu, atarudi tena. Unaona sasa kazi ya shetani. Lakini aliposimama, bahati nzuri tunakutana, ananielezea. Ni kumaanisha kuna maroho zingine peke yako hautaweza, inatakiwa kutafuta watu wanaokuzidi, muombe pamoja. Sasa leo hakuna tena hiyo kiu, haiko. Haiko. Kwa hiyo mama, mlango ya maroho inakuomba utambue na kuwa na discipline. Yesu anasema unapoenda usifanye dhambi tena. Kwa hiyo nakuombea leo, kesho unakuja tena inakukujia. Mawazo mabaya yanavuta maroho. Kuongea sana. Unajua unaongea sana. Kuna watu wengine hapa kanisa hapa tu anaongea, nimeomba sana, injapo kuomba kani, wewe umeomba nini? Wewe umeomba. Nimeomba sana, nimeomba sana, Mungu hajafanya maombi kani. Wewe umeomba. Ulize watu wameomba. Kuna mhubiri moja ambaye aliingia maombi akafanya siku 30 anakunywa maji tu. Alipotoka katika maombi yake siku 30, amefika wamepika chakula na watumishi wengine na wamemwambia omba. Akainua mkono kwa ajili ya kuombea chakula. Lisali moja, masaa mawili, masaa matatu, mkono hivi amefumba macho. Masaa 8, masaa 9 hadi saa 12 mkono imebaki hivi. Alipomsema amen, hakuna mtu. Wameenda, chakula imeenda, yeye amebaki peke yake. Unaona? Ni kumaanisha kwamba alipoenda maombi, Roho Mtakatifu inamtuma. Si kwamba ninapofungua maombi ndipo nimefungua njaa. Kwa hiyo unakula kama mbwa. Hapana. Unaona?
Kuna utofauti. Gharama uliolipa hawezi kuilipisha kwa kusema sasa njoo ninakula sasa. Kwa hiyo kinachotuprotect zaidi ni maombi. Unapoenda, mimi ninakuhubiri, kuna mapepo fulani ilikuwa. Nilipoombewa maisha yangu ilibaki ni maombi. Kwa hiyo asubuhi naamuka nimeenda ibada asubuhi. Ya jioni nimekuja. Ya asubuhi nimekuja. Ya najengekwa asubuhi. Manake hiyo sipewe nafasi, nikasimama strong. Si mchungaji. Kwa hiyo leo Mungu ana pamoja na mimi. Ni ngumu sana nitoke mapenzi ya Mungu. Ninatambua, ninajua hiki ndio mlango kuu ya shetani kwa maisha yangu. Ukitambua ni nini ambacho kinachosababisha mateso na mahangaiko kwako, ukifunga hiyo mlango unatembea na Mungu. Umemharibu shetani. Watu wengi hawajua hivyo. Anajua kwamba akiombea kunaisha mambo yote inakuwa sawa. Kwa hiyo mimi nimeteseka sana. Kwa nini mimi hivyo? Wako hapa wengi. Hiyo mambo ya mapepo nasema wengi ninaongea nao. Ukisikia vitu anavyokuongelesha inaonekana kwamba aliokoka kusudi alipwe na Mungu. Umeshaona hivyo? Ya kwa sababu mimi nimemkubali Mungu, si nimeacha vyote nilikubali. Sasa kwa nini maisha yangu imekuja hivyo? Haujawahi kuchapwa na pepo, ndio utachapa maradufu. Kwa sababu anapokuja anakuja mkali. Biblia inasema kwamba utu wako wa pili utakuwa mbaya kuliko ule wa mwanzo. Ni vitu mingi. Kuna watu hapa hiyo pepo ikisha wenyewe waliokoka, walikuwa sawa, wakaanza kunywa pombe tena, wakakuwa washarati tena. Sasa inasukumwa. Okay. Nadhani ni jibu nimekupea, na kama vile mimi ni baba, maisha ya watu mimi ninatunza, lakini nimekupa jibu kulingana vile swali ili isaidie watu wengi ambayo wanatufuata mtandaoni. Asante. Basi ya kwa sababu maombi yanatusimamisha tusianguke kwa jaribu. Vile tuko hapa tunaomba, injapo hatuengekuwa hapa, saa zingine Ibrahimu hangekuwa hapa, saa zingine Enoch hakukuwa hapa, saa zingine Mama Marko. Manake wakati tunapokuja hapa tunaomba, kuna kakitu umesikia, kuna hatua ulitaka uchukue, lakini umesikia unasema acha niangalie kwanza. Hivyo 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 hivyo, na kala karoka kanafanya nini? Kanapita. Wakati unadumu hadi mwisho. Manake wokovu ni mvita. Paulo anasema kwamba ni mvita vyangu. Manake iko kama vile wakimbiaji. Tunakimbia, tunakimbia, tuna lengo kwa ajili ya kumaliza safari yako. Ni wakati wanapika firimbi ya mwisho. Tunang'ang'ania sisi wote. Ni mimi, ni nyinyi, tunang'ang'ania sisi wote. Bure pepo inatufuata. Si ni sawa? Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Si leo nijibu tu hiyo swali mbili, zitakuwa poa. Yes. Mungu awabariki. Simama kwa miguu. Simama kwa miguu. Na shika sadaka yako kujumtolee Bwana. Hatuwezi kumaliza ibada bila kutoa sadaka.